Na unyamwezi unakuwa ni mwingi sana, umezingatiwa, au sio? Noma sana, make sure kwamba bando liko juu sana, afu mtandao unakamata vile vile, na kama hauna bando la kutosha, basi make sure kwamba wifi sehemu ambapo upo bwana inakuwa inasoma vizuri sana, kwa sababu tunataka tufanye vitu fulani hivi ambavyo vitakuwa ni vinaleta maajabu kidogo, au sio? Noma sana. Hii ni Funky Friday ya Plus 255 Global Radio kuanzia mishale ya saa 12 kamili mpaka saa 3 kamili usiku tunakuwepo hapa. Mimi naitwa H+_Hasech, the only copy remain in town. I'm the voice Mr. Right Now. By the way, pia leo ni Aprili 19 ya mwezi wa 4 mwaka 2024. Nini? Tumbakize Ijumaa moja tu ya mwezi wa 4 tufanye Funky Friday, alafu tuachane nao mwezi wa 4 tuendelee na mambo mengine, au sio? Noma sana, kila kitu kipo poa sana, kipo fine sana. Ni time ya wewe kutusikiliza sisi, kutuazima masikio yako, lakini pia ni time ya wewe kuchangia kupitia namba yangu ya simu 0759289590, alafu Unyamwezi unakuwa umezingatiwa sana, au sio? Noma sana, niko na washikaji zangu naenda kupiga nao story. By the way, tuko na Poivanny, alafu Unyamwezi unakuwa ni mwingi sana, au sio? E bana, Poivanny.
Yep.
Mambo vipi mzee?
Kama kawa inakuwaje?
Kama kawaida.
Tawala.
Hebu ongeza panchi kidogo.
Ah, okay. Haina shida.
Hapo nakupata.
Hapo utawala.
Yeah, hapo utawala.
Okay.
Harakati zinasemaje?
Ah, fresh kabisa.
Mambo yanaenda
Mdogo mdogo Mungu ana bless.
hivyo hivyo, mapambano, au sio?
Yeah.
Noma sana. Mwezi wa 4 ndo huu. Mwezi wa 4 ulikuwa mwezi wa aina gani kwako?
Ulikuwa mwezi wa kawaida tu. Yeah, kwa mwezi poa, mwezi blessed, unajua.
Yeah.
Yeah, kikubwa uzima, pumzi, nini mambo mengine yanaenda.
Au sio?
Yeah.
Kuna watu wanakumbuka tu kuamka alafu hawajuagi kama kuna masuala ya pumzi, uhai uzingatiwe na vitu kama hizo hapo. Inakuwa ni hivyo hapo, au sio?
Yeah, ni kweli.
Noma sana. By the way pia naweza nikasema kwamba nitaanzia hapa, au sio?
Yeah, yeah.
After Rayvanny kuanza kujiita Rayvanny, namaanisha kwamba baada ya kuchange jina, mwanzo alikuwa anatumia Raymond, au sio?
Yeah. Mm.
Then akaja akashift akawa anatumia Rayvanny, yani Ray Vanilla.
Yeah.
Akawa ameinspire watu wengi sana, kila anapoweka jina pale mwanzoni basi mwishoni lazima amalizie na Van, au sio?
Mm. Yeah.
Sasa natamani kujua pia Poi ilikujaje?
Yeah.
Lakini Van tunajua ilikotokea, ilibandikwa. Ila hii Poi tunaitaka tuijue hii Poi, au sio?
Yeah, ni kweli. Hiyo Poi bwana, kwa wasiokuwa wanafahamu Poi ni muunganiko wa herufi za mwanzo za majina yangu mimi matatu.
Okay.
Yeah, ambao majina yangu ni Philip Oscar Isindila.
Isindila
Yeah, kwa ukichukua pale kuna P, kuna O, then kuna I.
na I.
Ukiunganisha unapata Poi.
Poi.
Yeah.
Hii Van kwa nini uliiweka? Uliona na soundi au ilikuwa ndo vile mwamba alikubandika tu?
Ah, no, ilikuwa ni people blessed me, ilikuwa ni shule kipindi hicho nadhani.
Yeah.
Kipindi hicho nadhani ndo Rayvanny naye ndo anatoka kipindi hicho. Yeah.
Okay.
So nilikuwa nafanya remix zilikuwa zimenyooka sana, watu wakaanza kunicompare. Sasa mimi nikaspend ile kuitwa Rayvanny moja kwa moja. Yeah.
Okay, ukabidi ujitengenezee identity yako.
Yeah, mwenyewe tu tofauti, though itakuwa kama inaelekeana, ila tuko kuna tofauti kwamba huyu ni huyu, huyu ni huyu, ukimweka huyu.
Okay.
Unajua kutofautisha ya.
By the way, unaweza kutupisha kwenye short history, yani ka historia fulani kafupi sana. Ilikuwaje ukaanza music na mpaka hapa ambapo upo?
Music.
Yeah.
Ya muziki nadhani nilikuwa inspired baada ya kuona, nadhani nilikuwa napenda sana somo la Kiswahili. Nakumbuka yeye pale form 1, form 2 pale Kiswahili nilikuwa nayumba nacho sana.
Okay.
So kwenye ya nadhani mimi hata kwenye upande kwenye maswali yale ukiambiwa andika mashairi, andika shairi, tunga shairi na nani namna gani vipi, nilikuwa naweza nikapita ndani ya muda mchache sana.
Somo la kulionea hilo. Yeah.
Lakini pia nikakuta kuna ma brothers ambao walikuwa tumewakuta pale shule walikuwa kwa advance, walini inspire sana.
Okay. Yeah.
Nikaona mbona wao wanaweza wakafanya, mbona mimi naweza nikafanya pia kama wao.
Oh.
Nikathubutu, nilivyothubutu mwitiko nilioupata nikaona kumbe inawezekana. Ikabidi nianze pale rasmi sasa kufanya.
Kumbe watu wanaelewa. Okay.
Ya, nikaona watu wanaelewa.
Sasa ile official tumeanza sasa mziki rasmi, yani ndo tumeshajitambulisha tayari kwenye industry ya Bongo Flava, au sio?
Yes. Yeah.
Ilikuwa ni mwaka gani?
Ah, nadhani ilikuwa ni mwaka 2018.
18.
Yeah, kipindi ndo namaliza mtihani wa kidato cha 4 ndo napata nafasi ya kuingia studio kwa mara ya kwanza kurekodi. Na nakumbuka mara ya kwanza na rekodi ngoma yangu ya kwanza na rekodi, nilirekodi kipindi ni katikati ya mtihani wa taifa.
Okay.
Yeah, so
Mzee, ilikuwaje?
nilitoroka.
Ulipangiwa session kwamba uje siku fulani afu ukakuta imedondokea siku ya mtihani au ilikuwaje?
Kuna brother yangu alikuwepo pale, alikuwa yuko advance, ambaye alikuwa anakubali sana, naamini sana katika kipaji changu mpaka leo, anaitwa Mid Rhymes na anafanya muziki.
Yeah.
Yule alivyoniona akanambia, mwanangu, kuna hela nimeforce hapa nimepata kama 30,000 hivi, inabidi tuingie studio inavyowezekana.
Okay. Chapu.
Akamtafuta jamaa producer akakubali, akasema fresh, kama mnaweza kutokea tokeeni. Kwa hiyo ikawa ni mimi sasa. Ilikuwa ni Jumamosi, Jumapili, Jumatatu naingia kwenye practical ya biology.
Bana.
So ikabidi ni force tu nikatoroka nikaruka.
Practical tu tutachanganya changanya huko, mbona simple sana.
Yeah, sure. Practical tutajua tu, nikajichenga nikaenda nikarekodi.
Noma sana.
Yeah.
Natamani kujua unipe pia history ya huyo mshikaji ambaye alikupeleka studio kwa mara ya kwanza, ilikuwaje mkafahamiana kwa ufupi sana.
Yeah.
Lakini pia kuna ile siku ya kwanza unaingia studio, yani sweating zinakuwaga ni nyingi sana, unarudia mpaka producer anakasirika ile. Inakuwa unajua, yeah, natamani unipitishe hapo pia.
Yeah. Yeah, nakumbuka yule mshikaji ya bwana alikuwa mimi nilimkuta pale shule, mimi naingia form 1, alikuwa yuko form 2. No, alikuwa yeah, yuko form 2. Mimi naingia pale yuko form 2, kwa kama niacha kama darasa moja hivi.
Okay.
So yeye ndo alikuwa pale Kontawa, unajua nimemkuta yeye pale, ndo ukimwambia yani akisimama yeye stejini watu wanashangilia, wanajua kweli jamaa anafanya kitu. So yeah, baadaye mimi alipokuja kunikuta kwenye remix, na si shule yetu nzuri ilikuwa inatoa opportunity za watu kuperform especially kwenye matukio kama ya talent show.
Fundi.
So unajua morning, even hata kwenye morning speech ilikuwa inatolewa nafasi pale kama kuna mtu ana talent anaonyesha.
Okay. Yeah. Hapo watu washajikanyaga sana kwenye morning speech sasa, tuwaburudishe watu kabla hawajaingia maklasi.
Ehe, no. Hivyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo ikabidi mimi pale nilivyoanza kufanya mimi, mshikaji akashtuka, si unajua, akaona ah, dogo mbona kama anaweza. Akaja akanifuata private, alinikuta niko class, nilikuwa naandika nyimbo, nakumbuka ule wimbo.
Yeah.
Nilikuwa nauandika na ukumbuka mpaka leo. Nilikuwa naandika wimbo fulani hivi unaitwa Nibembeleze.
Mzee niko ka class opoi.
Kabisa kanikuta pale niko na kidaftari changu.
La.
Mwanangu vipi? Akaniambia nimekusikia pale unafanya kitu. Nikamwambia ya. Unaimba mwanangu, unaweza, unajua. Nikamwambia kweli? Akaniambia unaweza. Usikate tamaa. Fanya, wewe fanya, endelea kufanya, si unajua. Na kweli mimi nikachukua ushauri wake nini.
Yeah man.
Toka hapo akaanza kunipa ushirikiano, nikawa namuona kabisa. Unajua huko chini utegemee kama brother anaweza akakutafuta akakuuliza vipi?
Yeah man. Yeah, sure.
Leo umeandika nini? Si unajua. Lakini yule akaa yuko full kabisa, anakuja hana chenga chenga. Vipi inakuwaje? Leo naenda kuimba nini pale? Leo inakuwaje? So na mapokezi yale ya watu nadhani yalikuwa ni sehemu moja wapo ambayo ilichangia yeye pia kunizingatia na moyo wake pia yeye mwenyewe.
Okay. Noma sana.
Yeah.
The first time umefika studio, mic ndio hii hapa, producer yule pale bwana, hebu ingiza vocal. Ilikuwaje?
Na nakumbuka ile siku nimefika bwana, cha ajabu yani sio kwamba yani unaongea ni ukweli toka moyoni kabisa.
Yeah.
Yeah, kiukweli nilifika pale mimi sikusumbua cha ajabu. Though ilikuwa ni mara ya kwanza, ila mimi cha ajabu sikusumbua. Mimi nilipita mara moja, mara ya pili nikarudia back vocal, tukafunga kipindi. Wakati huo mshikaji yeye ndo kaanza. Sijajua labda ni kwa sababu yeye ndo alikuwa ameandaa wimbo, kwa sababu
Yeye alipita mara moja tu.
yeye alipita akarudia tena akarudia tena akarudia tena, ila mimi nilipita mara mbili nakumbuka. Mpaka jamaa akaniambia wewe umeshawahi kuingia kurekodi? Nikamwambia hapana, ndo mara ya kwanza.
Ndio mara ya kwanza hii mzee.
Akaniambia kweli nzuri. Nadhani ilikuwa na wimbo huo ilikuwa ni kwa nini mimi alinichukua?
Yeah.
Yeye alikuwa na wimbo wake akaufanya, alafu nikamsikia kaimba siku moja. Alivyoimba ule wimbo mimi nikaukubali. Ila mimi nikaja nikaandika remix bila yeye kumwambia.
Okay. Oh.
Jua ya nikaandika verse tu kipande bila kumwambia. So kile nikaa nakiimba bwenini kila siku. Siku moja mabweni yetu yalikuwa yameongozana hivi.
Yeah.
So anapopita akasikia wimbo wake unaimbwa katika namna nyingine tofauti, mimi nilikuwa na wimbo alioimba. Akaingia bwenini.
Twashapiga mashup.
Akaingia bwenini akasema, oya, nani wanaimba? Akamwambia yule pale. Ah, kumbe ni wewe. Mwanangu, sasa sikia nyimbo inabidi kama ilivyo hivyo hivyo tukairekodi.
Ah.
Yeah. Nakumbuka yeye alienda kafosi hela kwa shemeji, kafosi hela pale ikapatikana hela tukaenda kurekodi.
Noma sana. Okay. Bale, watu wanagusanisha. Ah. Noma sana. So far mpaka sasa kazi ngapi ambazo umeziachia
Mpaka sasa nadhani nina kazi kama 4 ambazo ni official kabisa, nadhani ambazo zimepanda ziko pale YouTube.
YouTube?
Yeah.
Unatumia digital platforms ngapi kwenye kudistribute kazi zako?
This time around natumia, niko na YouTube, niko na Audiomack. Hizo zingine nadhani ilikuwa ni swala la namna ya kuanza, unaanzia wapi na unaanza vipi.
Okay, lakini zipo kwenye mchakato.
Yeah. Ziko kwenye mchakato.
Okay, noma sana.
Yeah.
Kwenye hizo nne ambazo umeachia, audio video ipo vipi? Yaani ni audio peke yake ama ni video?
Ni audio, unfortunately sijapata nafasi ya kufanya video.
Changamoto ni nini?
Nafasi zilikuwepo, zinatokea nafasi sometimes ukishatoa audio watu wakiipokea nafasi zinakuwepo, lakini unakuwa unaangalia ndio inatokea fursa, lakini katika wewe macho yako ya kuanza unayaona wapi?
Yeah.
Mi naona bora nikachelewa kufanya, lakini nikaja nikafanya kitu ambacho kikaa
Okay. Kinamata.
kina mata kwamba sio baada ya miaka miwili mitatu mwenyewe unaogopa kuiona video yako uliyoifanya. Unaona da.
Unaonesha bwana, hebu cheki dude, ah, huyu sio Poivanny kabisa. Yaani Poivanny afanye kitu kama hiki, haiwezekani bwana.
Yeah. Yeah. Inakuwa vitu kama hivyo inaleta changamoto.
Noma sana. Upande wa support pia upo vipi? Kwa sababu ukiona kama inakuwa inachukua muda kufanya video, natamani kujua pia support, mtu ambaye anasimama nyuma ya muziki wako ni nani? Au kama kuna mtu yoyote au una management
Issue ni kwamba sina management kwa sasa hivi, sina management, lakini watu wanaonisupport, wanaonizunguka wapo.
wanao?
Ya, kipo kikundi chetu cha familia kinajiita Bila Kuchoka. Kama unaona jamaa hapo kavaa t-shirt ya brand ya Bila Kuchoka.
Okay.
So ina support sana 100%, unajua wana support sana, lakini pia kuna washikaji ambao wanatuzunguka.
Noma sana. Noma sana.
Kuna brother anaitwa Edgar, ya kuna mshikaji anaitwa Roger. So ni watu ambao ikitokea kuna namna wanataka kufanya kitu wana support sana ukiwagusa.
Roger. Yao. Okay, noma sana.
Yeah.
Hapo ndo unajua ile umuhimu kwamba unakuwa na rafiki ambaye anakuwa na wewe wakati wa shida na raha, au sio?
Yeah. Lakini pia wengine unaona ni marafiki, lakini unaona mtu mwingine anaweza asichangie kwa namna, akachangia kwa namna nyingine ambayo ukaielezea kwamba haongezei hapa, ila ikitokea kuna mambo ya kifamilia kuhusu muziki, unaona watu wameattend live.
Oh.
Mfano mzuri ni hizi namba mbili nilizonazo hizi. Kuna mwanangu hapa anaitwa Mani O, afu kuna mwingine pale yule Local Fine. Yeah.
Okay, noma sana. So mbaya pia.
Timu ambayo iko active sana, yeah.
Tapiga nao story baadaye, alafu ujamuzi utakuwa ni mwingi sana, au sio?
Okay.
Kila msanii waga anakuwaga na dream yake kwenye game. Unajua leo unaingia kwenye game ya Bongo Flava, unajua kabisa leo nimeanza kazi rasmi, lakini natamani baada ya miaka kadhaa nifike sehemu fulani.
Yeah.
Jinako tuliona alisema yeye ndoto yake ilikuwa kuimba na Diamond na amemaliza, au sio? Ndoto yake imetimia.
Yeah. Ndoto yake imetimia ndio.
Unajua natamani kujua pia malengo ya Poivanny, yani amedream kufika sehemu gani kwenye muziki wake.
Yeah, okay. Nadhani katika swala la dream, ukiangalia, mimi nikiangalia tu mimi binafsi natamani nifike pale ambapo wamefika, yani zaidi ya pale walipofika wenzetu. Kwa sababu muda unavyozidi kwenda zinazidi kutokea nafasi au uwanja wa fursa za kisanaa especially muziki zinafunguka.
Okay.
Yani siku zinavyozidi kwenda inakuwa ni rahisi sana kufika pale ambapo unakuwa unawish kama ukionyesha juhudi zako mwenyewe.
Okay.
Yani nachoamini mimi kila kitu kinawezekana kufika mbele zaidi ya pale ambapo waliopo hawa tunawaona sasa hivi. Yeah.
Au sio?
Yeah.
Noma sana. Ni mtu gani ambaye wakati unaingia kwenye game ulikuwa unamwangalia kama role model wako na kuna kitu ambacho kinakuvutia kutoka kwake?
Naweza nikasema Diamond Platnumz.
Simba la Masimba Dangote.
Yeah.
Kitu gani ambacho kinakuvutia kutoka kwake?
Yule kitu kinachonivutia kutoka kwake ni kwamba kwanza napenda kujifunza sana kutoka kwake, sio kwenye swala la muziki tu. Unaweza kukuta mimi naweza nikakwambia kwenye list yangu nikaa nasikiliza kazi nyingi labda za wasanii tofauti tofauti, lakini kutoka kwa Diamond naweza nikasema najifunza vitu vingi tofauti sana kutokana na yeye mwenyewe jinsi alivyo, especially kwenye investment ya muziki. The way anachukulia muziki serious, unaona kabisa kumbe muziki ni biashara, kumbe muziki ni issue kubwa, unaelewa?
Okay.
Yeah.
Noma sana. Wait kidogo for one second, au sio?
Okay.
Noma sana.